Good morning. Good morning. Isaya 45 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Let me show you something there. Ukisoma Biblia usione kwamba ni hadithi, uone kwamba Mungu anasema na wewe. Mimi nitakusomea kama vile ambavyo nimejisomea mstari huu asubuhi ya leo. Haya ndiyo Bwana mwambiayo Warren, masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kulia. Kwa nikiwa nasoma mstari huu ndani yangu naona kabisa Mungu ameushika mkono wangu. Ni nani atakayenipiga? Ni nani atakayeniangusha wakati mkono wangu wa kuume umeshikwa na Bwana Mungu mwenyewe?
Amen.
The Bible continues to say, ili kutiisha mataifa mbele yake. So wherever I'm going, na uhakika mataifa yatatiishwa kwa ajili yangu. Nami nitalegeza viuno vya wafalme. Lile neno maana yake wakuu watanyamazishwa, watafanya wakupendelee. Wafalme ni wakuu, ni watawala, ni viongozi, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Go to verse number 2. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Huyo ni Mungu. Ndio maana nimekuambia town kufanikiwa si mbinu zako, sio ujanja wako. Lazima Mungu awepo anayekushika, anayekupitisha pasipopitika. Mji mliokaa ninyi, acha niwaambie ukweli, si tu mji wa Arusha, as long as wewe ni Mwafrika. Mimi kwa wazungu sijui kama na wao wanatendana hivyo, lakini kwetu Wabongo watu wanaloga, mpaka mchungaji wanamloga. Si uongo. Kuna mmoja amewahi kuja hapa live akachimbia kona zote za kanisa akafukia vitu vyake akakamatwa hapa. Huo si uchawi? Live mchana kwa upe. Mwingine akaja akapasua mayai mlangoni kwangu pale, niko ofisini usiku kwenye maombi, nafungua nakuta na kapu la mayai na damu vimepasuliwa hapo. Huu ni uchawi live, haujafichwa. So mji ulioko ni mji ambao watu wanatafuta kupenya kwa kila mbinu. Unamwajiri kijana kwenye kampuni yako, yeye anatamani kukupita na hayuko tayari kumuomba Mungu kama wewe unavyoomba. Anatafuta nichukue nini niweke huku na mimi nipate. Listen to me, people of God. Wakitumia uchawi wao, sisi tunaye Mungu anayetushika mkono, na Biblia imesema anasawazisha palipoparuza.
Oh, yes, sir. Yes, sir.
Wanakofikiria hutapita, wamekuwekea miba, michongoma, mawe, wanaona unakanyaga unapita tu.
Oh, yes. Amen.
Mungu akuvike nguvu ya kukanyaga uchawi wao upite salama kwa jina la Yesu.
I receive it.
That is how God gives you prosperity. Kwamba vipo, lakini anakushika mkono, anakupitisha, unapita. Wanabaki wanashangaa, huyo mama anafanyaje? Huyo mwanaume anatumia kitu gani? Hauna chochote unachokitumia, ni Mungu amekushika mkono na anasawazisha palipoparuza, anafukia mabonde palipo na ufa mkubwa, anaweka daraja, unavuka salama.
Amen.
Na kuombea kwa jina la Yesu, popote walikokuwekea mtego, Mungu akupitishe salama kwa jina la Yesu.
Oh, yes, sir. Yes. I receive.
Yeyote aliyesema unakufa mwaka huu, mimi nakutabiria kuwa hai mwaka unaokuja.
Oh, yes, sir. I receive.
Si tuwe hai bali uwe na mafanikio makubwa kwa jina la Yesu Kristo.
I receive. I receive.
Sema I receive it in the name of Jesus.
I receive it in the name of Jesus.
The Bible says akikushika mkono na kupasua vipande vipande malango ya shaba, wameshakufungia njia. Kufungia njia maana yake ni nini? Ni kukushutumu, kukusengenya mambo ya ajabu. Unajiuliza nimelifanya nini? When did I do this? Lakini unalo. Na vingine huwezi kujitetea. Acha nikwambie ukweli. Pamoja na kuwa mke wa Potifa alikuwa na ushahidi mkononi, Yusufu alikuwa hana hatia. Taielewa ukiwa unaenda nyumbani. So milango imefungwa ahead of him, lakini anasema mimi nitapasua pasua vipande vipande, nitakatakata malango ya chuma kwa ajili ya Warren, kwa ajili ya nani mwingine?
Humphrey.
That is it. Ambapo ukutarajia kupita, you're just surprised.
How did I get in here? Umefika, Mungu amekushika mkono.
Amen.
Familia yako haijawahi kupata mafanikio hayo, wewe utakuwa wa kwanza. Ni season Mungu amekusudia kuachilia utajiri kwa kanisa lake.
I receive.
Watasema alipita wapi huyo kijana? Amewezaje kufanya haya mambo? Mungu amekushika mkono.
Amen.
Ni Mungu ameushika mkono wa Warren.
Oh yes.
Sasa kama ameushika kwenye kuhubiri, imagine akushike mkono kwenye kupiga hela.
Amen.
Familia yako wakusanyike wakae, waseme huyo mtoto alijifunzaje kufanya hizi biashara.
Yes. Oh yes. I receive.
Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu.
I receive.
Waseme ulijifunzia wapi Kiingereza wakiwa wanakuona huko London huko.
Amen. I receive.
Waseme alijifunzia wapi hiyo lugha wakiwa wanakuona kwenye TV unaongea BBC.
Amen. I receive.
Mungu akupe hilo kwa jina la Yesu.
I receive.
Akushike mkono akuvushe.
I receive.
Sema napokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hii ni season yasiyowezekana kwa mikono ya wanadamu.
Yes.
Mungu aweke kitu maishani mwako ambacho singekipata kwa elimu ulionayo.
I receive. I receive.
Wasema alisoma wapi haya mambo? Hujayasoma, lakini Mungu amekushika mkono.
Amen.
Wewe unafikiri vyote tunavyovifanya tumesomea? Eh? Mimi niko katika kanisa ambalo lina vijana matajiri na wajua humu ndani. Kijana mmoja aliniambia, lakini apostle, leo nataka nikupe siri yangu. Nikamwambia, nipe siri. Akaniambia, apostle, unajua mimi nilishia la sita. Nikamwambia, wewe acha wewe. Nikamwambia, mimi nilishia la sita unavyo. Unaona mlivyocheka? Na mimi nilicheka. Uko serious? Huna hata cheti cha la saba? Kasema sina. Ndiko nilikotungia ule msemo kwamba wengine walichonacho ni cheti cha ubatizo na kadi ya NIDA. Yeye cheti alichonacho ni cha ubatizo na kadi ya NIDA. Lakini huku mfukoni kuna rasha kapahazo prahazu vakayeshe.
Yes.
Mungu akupandishe hivyo hivyo.
I receive.
Cheti hakina maana kama hauna mawe. Mungu akupe mawe kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, yes. I receive. I receive it.
Nikamuuliza kabisa, uliishia la sita? Ya, mimi nilimalizia huko. Kwa hiyo nikamwambia Kiingereza hujui? Anasema hapo labda unataka kunidhalilisha. Kama ni Kiingereza unataka kunidhalilisha, lakini kwenye hela sidhaliliki. Na angekuwa hapa nikamwambia aje hapa wote mtasema he is a good man, lakini kwa Kiingereza shule ulimzidi. Mpongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kusoma shule.
Hongera kwa kusoma shule jirani.
Una mtu humu ndani umemzidi sana.
Kuna mtu amemzidi sana mtu.
Ampe mkono, mwambie hongera kwa kusoma. Alo, wewe umesoma shule.
Hongera kwa kusoma.
Sasa acha injili ibadilike, mwambie hela kwenye hela nikupongeze au hapo unamhitaji yule wa la sita. Kashikwa mkono na Mungu akampitisha ambako walio na vyeti vya la saba wa kuvuka, walio na vyeti vya form 4 wa kupita, walio na vyeti vya form 6 wa kuvuka, yeye akavuka na yuko katikati ya matajiri.
Yes. Yes. Amen.
Na kwake inawezekana.
Amen.
Na neno Mungu aliweka kinywani mwa Major One amesema ni wealth transfer.
Oh yes. I receive.
Katika wanaohamishiwa utajiri, jina lako lisikosekane kwa jina la Yesu.
Yes. I receive.
Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Na shetani anajua huwezi kufika mbali bila hela. Hakuna aibu kama kuwa mwana maombi, yani umeokoka sawa sawa, lakini uchumi ni shida. Unafikiri wataacha kuwa na hela waje wajiunge na wewe ambaye hauna hela? Unafikiri kwa nini familia yako hawaokoki? Hauna cha kuwashawishi nacho. Dunia haiheshimu mtu asiye na hela. Mnisikie na mnielewe. Dunia tunayoishi leo haiheshimu mtu asiye na pesa. Niwaambie injili ya leo ni ngumu, inawezekana inaweza kukuuma, lakini ndio uponyaji. Mungu anakuhamishia utajiri.
Amen.
Dunia tunayoishi mzee wangu, kama huna hela haikuheshimu. Ulipaswa kukaribishwa, hawakukaribishi. Unaingia kwenye kikao, baada ya kukupokea wanakupita, unaingia na pocha. Hili ni kanisa la matajiri.
Oh yes.
Kila anaingia humu ndani, hata kama umekuja umevaa ndala ya kijani na ya buluu, utafanikiwa tu.
I receive.
Na wengine tulikuja hivyo hivyo.
Yes, sir.
Huyo jirani unayemwona alikuja hivyo hivyo.
Oh yes, sir.
Mungu amemfanikisha hapa hapa.
Amen.
Mstari umesema Haya Bwana ndiye amwambiayo Koreshi, masihi wangu. Neno masihi linamaanisha mpakwa mafuta. This is what I'm going to talk about. Masihi wangu ambaye ni mpakwa nini? Mafuta. Mafuta aliyopakwa Koreshi, Cyrus, ni anointing isiyofanana na anointing ya kutoa pepo. Kuna aina tofauti tofauti za anointing au za upako. Kuna upako wa kutoa pepo ambao ukija utakemea mapepo na unabaki na njaa. Kuna upako wa utawala, kingship anointing. Kwa mnaomjifunza kwa prophet umeusikia vizuri. Kwa unapewa cheo kwa sababu ndani yako kuna upako wa utawala. Hata ukikataa watakupa tu cheo. Kwa unajiuliza, mbona mimi niko busy sana, sina muda, sitaweza kuhudhuria vikao. Wao wakikuona yale mafuta yenyewe yananena. Utapendekeza jina la mtu mwingine, watasema sawa, atakuwa msaidizi wako, lakini wewe uwepo kwa sababu una mafuta ya utawala. Okay? Na wapo watu ambao ndio mafuta mnayotembea nayo. Kwa utaona unalemewa kila wakati, wanakutwika mizigo, ongoza hichi, fuatilia. Si kwamba una mafuta, una upako. Ndio maana unapewa mizigo yoyote ya kuongoza na kutawala. Okay? Lakini Koreshi upako anaopewa ni upako wa vitu vikuu viwili. The anointing Cyrus anayopewa ni upako wa kuvutia na kumiliki utajiri. Upako wa kuvutia na kumiliki utajiri. Katika Biblia kuna watu kama wawili ambao wanatajwa sana kwa upako huu. Mwingine ni Sulemani. Ana upako wa kuvutia na kumiliki utajiri. So unaweza ukawa na upako wa kuongoza. Wapo viongozi wengi ambao maisha yanawachapa. Unaweza ukawa na upako wa kukemea mapepo. Wapo watumishi wenzangu wengi, pepo analiangalia tu hivi linatoka, lakini akimaliza ibada anaanza kumuuliza Mungu, naishije sasa Yesu wangu? Mimi ana kaupako ambako hana. Na cha ajabu wa Kristo wetu ninyi hamuoni kujua kwamba upako ninaouhitaji unapatikana ECG. Upako wa mafanikio uko pale, unaovutia na kutunza utajiri. Ndio upako anaopewa Koreshi, huyo Cyrus. Si upako wa maombi. Kuna watu wana upako wa kupiga prayer. Mtaanza asubuhi mpaka jioni, raka na hachoki. He is anointed for it. Sasa wewe ambaye hauna upako wa maombi, ukiingia kwenye prayer dakika mbili umeshaka. Watu wanasema wewe vipi, hana upako huyo, msisumbuke naye. Sawa. Au wewe uliye na upako wa maombi utaanza kuhukumu wengine, mbona hawa hawaombi, mbona hawa wanakaa tu? Hawana huo upako, wanahitaji msaada. Kuna watu wana upako wa sifa, wakianza kusifu, mliwaona hapa Jumapili, kuna watu waliocheza, sijawahi kufikiri mnachezaga hivi. Ni kaupako kamejificha ndani yao, upako ule wa Daudi. Ngome ikipigwa tunturu turu, ananyanyuka haraka. Ikizimishwa ukianza kuhubiri anasinzia. Yeye kinachomleta, kinachomhamisha, anointing yake ni ya sifa. Lakini sasa Koreshi, mstari ule unavyosema, amemshika mkono masihi wake yule anointed man, afanyeje? Amletee utajiri. Go to verse number 3. Ni upako wa kushika mali, utajiri. Nami nitakupa hazina za gizani. Why you are anointed for this? Mungu hawezi kukupa jambo ambalo hauna upako nalo, litakuua. Kuna wengine hawajapenya mpaka leo kushika hela kwa sababu hauna upako huu. Ukishika tu shilingi 500,000 utazunguka Arusha nzima, utatangazia kila mmoja. Laki ngapi? 5 zinakuweusha. Ukishika kakinyonga kamilioni kamoja, ha! Hiyo siku utatembea hivi kanisani. Wakuiza kijana ni nini? Mungu amejua ametenda. Huyo Mungu kiboko. Kweli Mungu kiboko. Ukimuuliza amekutendea nini? Amemtendea.
Lakini kuna mwingine humu ndani ana milioni 50 kwenye akaunti yake ya akiba na hajawahi kutembea. Anao upako wa hela. So katika ibada ya leo nalotamani umuombe Mungu, give me this anointing. Uniamini na pesa za ukweli. Ukiwa na marafiki wanne watano na wanaogopa kutaja milioni, kimbia. Sawa? Nakupa tu ushauri wa bure. Kama una marafiki watano na mkikaa mkianza kuongea mambo ya milioni wanaogopa, utakufa maskini. Toka katikati yao. Hii siyo season ya kufanya urafiki na umaskini. Ni season ya kuongea lugha ngumu sana. Useme mwaka unapoanza, nafungua biashara yangu mtaji milioni 25. Inawezekana ufanani, litamke hivyo hivyo. Mungu aanze kufanya mchujo, akuondolee ambao wana upako wa kushika hela.
Oh yes.
Why? Upako unaharibiwa. Na wanaoharibu upako ni wale wasionao. Okay? Kwa ukiona hawezi kuongea lugha ya pesa, ukihubiri pesa, sasa hili kanisa wameacha njia.
Yeah.
Sasa huyo anaongelea tu hela. Yaani hao wakimbie. Usiwapigie simu, wapigie ukiwa na mambo mastori za mzaa mzaa. Lakini vitu serious usiwashirikishe. Why? This is an anointing. Huu ndio upako unaokupa hekima ya kuhusika na utajiri. Wisdom to manage wealth. Watu wengi wanapata hela lakini hawana neema ya kuendesha au kuhandle ile pesa. Hawana upako huu. Hapa naamini kila mmoja wetu umewahi kushika hela. Ziliishaje? Wewe mwenyewe hujui zinaishaishaje. Yaani napata hela hata sijui zinaishaje. Si mwisho wa mwezi huo nasema. So hiyo pesa unayoipata inaishaje? Nisaidie kuuliza jirani yako, pesa yake inaishaje? Inaendaendaje? Hauna kale kaupako ka kushika pesa ikakaa. Wisdom and grace to manage wealth. Pesa inakuendesha, na inapoanza kukuendesha inapukutika, inapotea, inaisha. Ndio ule mfano niliokuambia. So kabla Mungu hajakufanikisha ufarakane na Mungu, muombe, mwambie give me this anointing. Nitiwe mafuta ya kushika hela, hela zisinishike. Nibaki na Yesu, nibaki na mpenda Mungu. Mtu akikutana na wewe mtaani useme ya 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 ya, kwa Bwana asifiwe, anasema yes, utajiri nilionao ni Yesu kanifanikisha. This is having anointing for wealth. Ni upako unaokusaidia kuweka mipango miema na kutengeneza thamani. Unakusaidia to put good plans and to add or to make value. Walioko madhabahuni na wanaokaa kusikiliza ni kutengeneza value. Wewe kama wewe kujitengenezea thamani. Sawa, umepata pesa na mipango, lakini una thamani wewe kama wewe, watu wa kuamini. Mwambie jirani yako, tengeneza brand.
Tengeneza brand.
Hiyo ndio lugha nyepesi. Tengeneza brand katika vitu vyako unavyovifanya. Uwe na jina lako, watu wanakutafuta kwa sababu wanajua this is a guy, a man, a woman of class. Na ukiwa wa kutengeneza brand, huwezi kuwa kila mahali, scattered all over. Tengeneza brand yako, value ipande. Na kama hauna haka kaupako, utasema mimi natengenezaje brand, natengenezaje value? Au hata ninavyoviongea uvielewi. Tajiri hayupo kila mahali. Ukipata hela ukawa kila mahali, zinaondokaga, zinaishaga. Mwambie jirani yako, tengeneza brand.
Tengeneza brand.
Pandisha thamani.
Pandisha thamani.
Jitafute tena.
Jitafute tena.
Kujitafuta tena maana yake reinvent yourself. Wengine inawezekana unakopita ni kama umeshashuka, jifiche, ujitafute upya. Unaporudi town una thamani inayotafutwa na watu. Unajua jirani yako huyu ana hela zako? Unajua huyu mtu ana hela yako? Unajua naye? Pesa yako iko mfukoni mwa mtu. Hakuna aliyeumbiwa pesa, pesa yako unayoitafuta iko mfukoni mwa jirani yako. Lakini kuna kitu unachopaswa kufanya, atoe hiyo hela akupe. Una kitu cha value unachopaswa kukiweka, atoe ile hela akukabidhi.
Ni maskini tu anatafuta pesa ya bure. Tajiri atafutagi pesa ya bure. Anakupa kitu unachokithamini, unampa hela. Tangu upewe hela za bure zimekufikisha wapi? Wanakupa 50,000, 10,000, 5,000 na unarudi pale pale. Tengeneza value. Mtu akupe pesa yake kwa sababu ameona ndani yako kuna value, kuna thamani fulani. Hiyo haiondokagi. Hapo naweza ukaja leo, ukaja na juice ukaziweka pale nyuma. Unajua watu watanunua. Meaning pesa yako iliyoko kwao wataitoa, wameona umeleta kitu cha thamani. Sasa wamekuja kanisani kwetu, hii apostle, mimi ungeniombea tu mtu, Mungu angeniletea mtu mmoja akanipa tu laki moja. Halo. Angenipa tu laki. Injili yao inasema jiwekee value. Mwambie jirani yako pandisha thamani, mimi mwenyewe nitakupa hela.
Pandisha thamani, mimi mwenyewe nitakupa hela.
Katika ofisi uliyoko huko, ukitaka wakulipe vizuri, pandisha nini?
Thamani.
Hawakulipi sana kwa sababu hujapandisha value, haujasoma kuongeza elimu. Ukifanya kazi unafanya kama wengine, kuchelewa wewe ndio wa kwanza, mdomo maugomvi wewe ndio unagombana na kila mtu. Watakupandishaje cheo? Si tu kugomba na wafanyabiashara wenzio, wafanyakazi wenzio, mpaka bosi wa kampuni unamsema. Unamuongelea mke wake, unaongelea watoto wake, unamuongelea mume wake, watakupaje? Pandisha ka value. Kampuni ijue huyo mtu tunamhitaji. Seme huyo, we need this person. Kwa sababu gani? Akiwa na sisi heshima ipo. Sio kama mnanielewa.
Tunakuelewa Apostle.
Upako wa Cyrus ni upako wa kuwajibika. Is an anointing of responsibility. Matajiri ni watu wasiofanya vitu ambavyo watawajibika navyo. They are responsible people. Ukitaka kuishi maisha yasiyowajibika, hutaki mtu yeyote kukuoji, kukuuliza maswali, achana na mambo ya kuhamishiwa utajiri. Nakumbuka prophet akiwa anatufundisha, yeye akasema, mimi nimeweka timu ya viongozi wazee, madirekta wale, waniwajibishe. Nikitangaza nikasema mwezi wa 5 tutafanya hivi, wanaandika. Kila wakati wananikumbusha, ulisema hivi, mbona hatufanyi? Lakini ndio bosi wao, anawajibishwa na walioko chini yake. They don't forget, anawajibishwa. Wewe una nani anayekuwajibisha? Whom are you responsible to? Pesa yake imeisha kwa sababu hauna anayekuwajibisha. Yaani unaila kwa sababu ni yako. Ukikutana na mahindi ya kuchoma barabarani, karanga unakula, kila kitu, you're not responsible. Mungu alipomwambia Koresh, nitakuletea hazina za gizani, he knew he is a man that will be responsible with what has been put in his hand. Mungu akikuamini na biashara ya bilioni 2, una uhakika itafika Disemba ya mwaka ujao. Nisaidie kumuuliza jirani yako. Ukiona afananie bilioni 2, muulize hilo unayoona anafanania. Na ukipewa kofi misimu. Ndugu wangu, Mungu akikuamini na biashara ya bilioni, una uhakika utaweza kuirun responsibly? Are you sure? Mungu alifanye kwako. Lakini ukiona ile, yani wewe mwenyewe unaona bilioni, bilioni. Hey! Sawa, milioni 5. 5 hizo zenyewe unawaza Kuna vile vitenge ndio vimetoka hii Disemba. Tukiwa tunaenda Moshi. Yaani uona waza kwenda kuwakomesha wachaga wenzio Machame. Na acha niwaambie ukweli, chochote unachokinunua kama simu hii tunakiona wiki 2 za kwanza, zikiisha hatukionagi. Ukinunua gari leo, wote tutalijadili wiki 2, zikishapita 2 hatulioni tena. Tulishalizoea, halipo. Vijana wanachuana kununua macho matatu. Ukinunua leo utajidai, utapiga selfie, utaishikia huku. Baada ya wiki 2 hatujui na macho matatu, manne, matano, we mwenyewe utakuwa hujijui kwamba unaye. Kwa muache maisha kuwapelekesha kwa kasi na kwa fujo.
Watu Mungu anawahamishia utajiri na kukaa kwao, they are responsible people. Achana na Mungu, acha nikupe mfano. Humu kuna wazazi. Je, unaweza ukamwamini mtoto wako na mali zako ukiona yuko responsible? Huwezi kumwamini na mali zako. Unatafuta yule mtoto ambaye unaona yuko responsible kidogo, unasema huyu ataweza kusaidia wenzie, huyu ataweza kuendesha hii biashara. Na kama hauna mtoto yote aliye responsible, roho inauma. Hujui utajiri unaotesekea utakuwa mikononi mwa nani. Wiki iliyopita tukaenda na Eric kwa tajiri mmoja hapa. Yule mtu tulipofika kwa akamwambia Eric, mimi siongei lolote, mtoto yuko pale anamaliza kila kitu. Mtoto akaja akamwangalia Eric akasema, una hela? Hajaweka pale hata shilingi yule mtoto, ni mali zote za baba yake. Anamuuliza jamaa, una hela? Baba yake kumwamini kumkabidhi ni kwa sababu ameona this boy is responsible enough. Mimi nitakaa pembeni nijinywee kahawa, yeye aongee kwa niaba yangu. Je, Mungu anaweza akakukabidhi utajiri hivyo akatulia mbinguni? Nisaidie kuuliza jirani yako. Muulize, Mungu Baba anaweza akakuamini na utajiri mkubwa akatulia mbinguni? Au kila siku atatuma jeshi la malaika mfuatilie? Jamani, jamaa kwenye banki sasa. Jamani, malaika kila siku wanakimbizana na wewe, kisa Mungu amekupa nini? Hazina za gizani. Malaika tunawaita huku wafungue, wanakimbizana na wewe. Mungu afanye biashara kichaa. Be responsible. Mungu akufanikishe, atulie, ahudumie wengine. Sema napokea.
Napokea kwa jina la Yesu.
Ndio maana nimekuambia it is an anointing. Kuna watu Mungu hawezi kuamini na hela kabisa. Anajua huyo nikimpa hela amekufa. Kijana mmoja akaniambia, Apostle, mimi siku nikishika hela cha kwanza ninachonunua Subaru mpya ningurumishe mjini. Wanafikiri nataka ile Subaru kungurumisha kufanyaje? Kujionyesha. Sasa Mungu akupe Subaru ikuue. We koma na bajaji. Tena zingine tumekusaidia, tumeziwekea stika nyuma, unaiona kiurahisi. Hiyo ndio ya Sombetini. Lakini kama Mungu akikupa atarelax, atajua huyu hawezi, Subaru haiwezi atakupa sana. So ni upako unaokufanya uwe responsible. Mungu akikupa hazina, you will be responsible. Ukitaka kufanikiwa katika maisha, utajiri, pesa isikuendeshe, iendeshe wewe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Upako huo unaopewa Koreshi ni upako unaojua timing, wakati sahihi.
Yes.
Timing. Mwaka jana tulikuwa pana maombi ya kuombea mwaka, ulikuwa mwezi wa pili pili pale. Mtu mmoja akaja kwenye maombi akalia sana, akaniambia, mtumishi niombee, mimi ndio maisha yangu yamekwisha. Ni nini baba? Kaniambia niliagiza miti ya Christmas ndio imefika bandarini. Imagine umeweka mamilioni ya pesa, miti ya Christmas inafika bandarini Februari 15. Huna mnunuzi ya nani? Angalau ingekuwa miti ya kweli, miti halisi, majani yanayoliwa na mbuzi, ungeuzia wauza mbuzi na ng'ombe. Lakini ile ya wazungu, ile plastiki. Kilichompa mateso pale ni timing. Ukiwa wa kufanikiwa katika maisha, unapaswa kumuomba Mungu akusaidie ujue the right time to release your seed, wakati sahihi wa kuwekeza, wa kununua na kuuza. Ni upako wa Koreshi, Cyrus, wa kuvutia na kushika ukutunza utajiri. Usipopata upako wa kujua timing, vinapeperuka kama huyo baba wa miti ya Christmas. Sasa hivi tuko Disemba. Disemba ndio kama utanunua nguo za kuvaa Christmas, huu ndio wakati. Unasubiria tarehe 20 Disemba tunaenda Kariakoo na unakuta kakitenge ka 20,000 leo wanakauza 60. Hujui timing. Kama utanunua pamba za kuvaa Christmas za kusafiri nazo crossover, this is the time. Mimi nakwambia.
Lakini unasubiria kama kuna muda wa kulipia crossover, this is the time. Tukishaingia Disemba pale tarehe 10, vichwa vyote vinawaka moto, vinawaza natuma nini kwetu, napeleka wapi? Lakini nao pressure haijapamba sana. Watu wanaoshika utajiri wanajua timing. Lile neno poor nimewahi kuambia lina herufi 4, P O O R. Zile herufi zinamaanisha maneno haya: passing over opportunity repeatedly. Passing over opportunity repeatedly. That is poor. Kwamba fursa inajitokeza kila wakati na unaipita. Haujui tu lini fursa imefika na wewe uingie. So kama utajiri utakuja kwako ukae, jifunze timing. Ujue lini ufanye nini, lini uweke pesa yako, lini uongee, lini unyamaze, lini usimame, lini ukae, lini uanze, lini uache. Likikushinda hilo, you will lose it. Timing ni upako wa Koreshi, the anointing of Cyrus. Na kwa kila aliyeshika hela akakoroga katika ya mambo, yuko kwenye historia. Tunamtaja kama mtu aliyekuwa nazo, leo hii hana. Itakuwa aibu sana huo Mungu amekubariki alafu shuke viwango. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Usishuke viwango in the name of Jesus.
Amen.
Na hapo ulipo hapo pawe ndio pa kuanzia, upande uende juu in the name of Jesus.
I receive. I receive.
Mchana wa leo ombi ambalo nitakuombea natamani na wewe ujiombee.
Oh yes, sir.
Mungu nipe upako wa kuvutia utajiri, lakini ukae pamoja nami.
Amen. Amen.
Usiishie kwako, uende vizazi. Cha mwisho katika upako wa Koreshi ni upako wa kutengeneza nafasi. Mtu yoyote atakayefanikiwa, atakayetajirika, anatengeneza nafasi kwa ajili ya vijavyo. So ukitoka hapa point ya kutendea kazi, nenda tengeneza nafasi. Mungu akiwa akukubariki, aweke wapi baraka yake? Nenda jenga ghala, nenda katengeneze store, nenda kafungue account, nenda kaanzishe biashara, ili baraka za Mungu zipitie hapo. Usiishie tu kwenye kutengeneza account, kwenye kufungua account. Ondoa visivyohitajika kwa sasa. Mimi natarajia nione washirika wangu mwaka ukiwa unaisha, mtoe vitu vingi kwa watu, na moyo usikuume ukiona umetoa suti zote, yani zote zote za kwangu kweli, zote nazitoa, hautazivaa tena. Tengeneza space kwa ajili ya utajiri unaokuja.
Amen.
Ukiona moyo wako unakuambia, natoaje vile vitenge vyangu, basi you are not yet ready. Kale karoho kenyewe hautapata upako wa Koreshi wa kupewa hazina, kwa sababu ambapo hazina ingekuja tayari pana kitu. Nenda katoe, create space, tengeneza nafasi, na unapoitengeneza mwambie Mungu, I'm creating room for my prosperity. Una gari umeliendesha muda mrefu, ulitaki tena, inawezekana unalitaka. Pandisha viwango, useme mwaka huu nataka nitoe zawadi ya gari, umpe mtu. Hiyo nayo ni level nyingine. Hiyo nayo ni level ya imani. Sema, hili gari mimi nataka Mungu anifanikishe ili nalitoa. I'm giving it out. Ni kutengeneza space. Ninayo pikipiki yangu, nataka gari. Mimi I let chochote usichotaka kwako kiachilie, Mungu alete unachokihitaji. Tengeneza space. Mwambie jirani yako, tengeneza space.
Tengeneza space.
Mungu alete hazina kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu alete hazina. Kwa jina la Yesu.
Mungu atufanikishe kama kanisa. Tunakataa kusumbuka kama kanisa. Roho za umaskini, madeni, uhitaji, kukosa, kupungukiwa zikae mbali na kanisa letu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nataka na wewe ujiombee wewe kama wewe. Kataa kusumbuka na kutaabika kiuchumi. Nyosha mikono yako kwa pamoja, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natabiria mikono yangu haitapungukiwa, haitakosa kwa jina la Yesu.
Natabiria mikono yangu haitapungukiwa, haitakosa kwa jina la Yesu.
Mafanikio yangu hayatapotea, hayataanguka, hayataisha kwa jina la Yesu.
Mafanikio yangu hayatapotea, hayataanguka, hayataisha kwa jina la Yesu.
Kila roho ya hasara, kila roho ya upotevu, kila roho ya kupukutisha, roho ya kupoteza, Juu ya mikono yangu, Toka sasa, Kwa jina la Yesu, Toka kwangu, Kwa jina la Yesu, Toka kwangu, Kwa jina la Yesu, Achia mikono yangu, Kwa jina la Yesu.
Ile roho ya hasara, kila roho ya upotevu, kila roho ya kuputisha, roho ya Juu ya mikono yangu. Toka sasa. Kwa jina la Yesu. Toka kwangu. Kwa jina la Yesu. Toka kwangu. Jina la Yesu. Achia mikono yangu. Kwa jina la Yesu.
Nimekuambia wengi tumewahi kushika lakini havipo na wewe leo. So you're surprised au kama mnapata lakini vinatoweka. Nyosha tena mikono yako, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila roho fuatilizi inayowinda kazi za mikono yangu ili kunirudisha nyuma, kuniletea umaskini, kuniletea uhitaji, Ewe roho chafu, achia mikono yangu, achia kazi zangu kwa jina la Yesu, Achia kazi zangu, Achia mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho fuatilizi inayowinda kazi za mikono yangu ili kunirudisha nyuma, kuniletea umaskini, kuniletea uhitaji. Ewe roho chafu, achia mikono yangu, Achia kazi zangu. Kwa jina la Yesu. Achia kazi zangu. Achia mikono yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Roho za umaskini toka kwangu, toka kwangu.
Roho za umaskini Toka kwangu. Toka kwangu.
Roho fuatilizi toka kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho za fuatilizi Toka kwangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi yako mazuri.
Power. Jesus.
Kama unavyoyapiga ndivyo utakavyopigiwa makofi wakati wa kufanikiwa kwako.